Kwa mjibu wa mganga mkuu wa mkoa wa Kagera, amesema kuwa baada ya serikali kutangaza ugonjwa wa Marburg kupitia Wizara ya Afya, amesema kwa sasa wanachokifanya ni utoaji wa elimu kwa wananchi ili waweze kutambua ugonjwa huo na kuchukua tahadhari.
Mkoa wa Kagera vituo vimeshatengwa hata kabla ya hili tatizo, ambavyo vipo vituo kwanza vya kutolea huduma za afya zote zina sehemu ambazo zina sehemu maalum endapo mgonjwa au mtu yote ametokea na dalili anatengwa kwa muda, lakini pia kuna vituo rasmi ambavyo vya kutolea huduma hizi za magonjwa ya milipuko. Kila halmashauri tumetenga kituo kimoja ambacho kabisa kina kila kitu na kina facility zote za kuweza kumwezesha mgonjwa au mtu yote mwenye dalili kupewa huduma zote. Kwa hiyo vituo vyote vimeshatengwa na vishatayarishwa, vina vifaa na vina watumishi na vina kila kitu vya kuweza kumsaidia mtu yote, aidha ana dalili au ana ugonjwa au ana tatizo lingine lolote, basi anaweza akapata huduma bila matatizo yoyote. Wananchi tusaidie, yeyote anayejisikia dalili atoe taarifa mapema ili tuweze kumsaidia.
Licha ya jitihada ambazo zinaendelea kufanyika hapa mkoani Kagera, ikumbukwe kuwa watu 8 wameugua ugonjwa huo na watano kati ya hao wamefariki dunia. Benson Eustace, Azam News, Bukoba, Kagera.
Azam TV, burudani kwa wote.